Lord, my listeners, wherever you are. I just want to say thank you for tuning in. We want to start our service, and I know that God is going to bless us today. Let us pray. Our everlasting Father, we say thank you for this day, this new and wonderful day that you have given it to us, oh God. We bless this day before us. Thank you for my listener. I bless them wherever they are. I bless the work of their hands. I bless their lives, oh God. Bless their family. Father, bless them as they go in and as they go out. Thank you because you love them and you care for them. Oh God, what we pray today is that you may be together with us. Speak to us in a way that we are going to understand, because we love you and you know that we love you, oh God. Give us the revelation of your word as we listen from you, dear Lord. Thank you because you are going to be with us today. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. Asante kwa sababu ya masaa haya. Thank you, Milka. Thank you. God bless you so much. Nataka tuanze ibada yetu mchana wa leo, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu ataenda kutubariki. Majina yangu naitwa Pastor Mary Wairimu Njau, mchungaji wa Rock of Revelation Kitale Town. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ya siku ya leo. Ni mama, nimeolewa, niko na watoto wanne na pia ni mwangalizi wa makanisa ya Rock of Revelation. I'm the founder of Rock of Revelation Churches. Tunaaminia Mungu kufungua makanisa mpaka nje ya taifa hili na tunajua kwamba inawezekana. Jumatano ya leo ikiwa ni Jumatano ya kwanza ya mwaka huu, tuna imani kubwa ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, atazungumza nasi na atatubariki kwa sababu ni Mungu anayetupenda. Siku ya leo nataka kuongea ujumbe ambao ninaupenda sana, ambao umebariki moyo wangu, na ninaamini ya kwamba na wewe ujumbe huu utakubariki kwa sababu ni ujumbe mzuri kutoka kwa Mungu. Habari ya roho huelewa roho. The spirit understand the spirit. Tuanze na wewe katika kitabu cha 1 Corinthians. In the book we are reading in the book of 1 Corinthians 2. 1 Corinthians 2. Let us start from 9. 1 Corinthians 2:9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikusikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sikia ya kwamba Mungu anatufunulia mambo yake kupitia Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Biblia inasema mstari wake ni wa 10, ninataka kuruka mstari wa 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho itokayo kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya Roho kwa maneno ya rohoni. Unasikia hiyo mstari wa 13 inaeleza vizuri, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mambo ya rohoni unayafasiri kwa maneno ya rohoni. Mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Unasikia hiyo neno la Mungu vile linasema. Huyu ni Paulo anaambia Wakorintho, anawaambia ya kwamba tunatambua mambo ya kiungu, mambo ya rohoni kupitia kwa Roho. Why? Because God is the Spirit. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Genesis, akaumba mwanadamu kwa sura na mfano wake na akampulizia pumzi. Hiyo pumzi ndiyo roho, hiyo pumzi ndiyo uhai, hiyo pumzi ndiyo uzima. Na anarudi anasema ya kwamba kupitia kwa hiyo pumzi tunaweza kusikia makusudi ya Mungu. Hallelujah. Thank you, Ramson. God bless you. Kwa hivyo the Spirit understand the Spirit. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu watu wawili ama two kinds of the spirit. Roho ambayo inaleta mema na roho ambayo inaleta ubaya, kwa sababu kama kuna mema mahali basi kuna ubaya mahali. Kama kuna mtu mzuri basi kuna mtu mbaya. Kama kuna roho mzuri basi kuna roho mbaya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Though it is the spirit, but it is not the same. Thank you, John. Thank you, Mercy. God bless you all in Jesus' name. Nataka kuongea habari ya roho ambayo huwa inakataa ukuu. Kuna spirit, there is spirit yenye huwa inakataa greatness. Kuna roho yenye inakataa heshima. Kuna roho ambayo inakataa utajiri. Bwana Yesu ainuliwe sana. It is the spirit, it is not you. Wakati tu kuna utajiri unatajwa, ndio unapata mtu ananunua gari, lakini in short time anasikia hataki hiyo gari, anataka aiuze tu, atembee mguu, abebwe na motorbike. Hiyo gari ikiondoka kwa mikono yake anatulia. Hiyo roho inatulia. Roho ingine haitaki kuolewa. Unapata ya kwamba msichana ni mzuri, ni mrembo, na si ati huwa hapati wanaume wa kumuoa, lakini wakati wote tu anaolewa. Hiyo roho inaamka kupiga huyo mtu, inampiga na huyu haelewi. Wakati huyo mwanaume ataenda, huyu msichana abaki single, roho hiyo inatulia. Ingine roho inakataa mashamba. Bwana atukuzwe sana. Wakati mtu ananunua hiyo shamba, hiyo roho inaanza kupiga hiyo shamba, mashida, ugonjwa, nini. It is the spirit fighting that thing. Hiyo shamba ikishaenda, hiyo roho inatulia. It is like pregnancy, ni kama mimba. Mwanamke mwenye mimba kuna kitu yenye huwa ana roho inakataa, ama sijui ni mtoto anakataa. Unasikia kwamba huyu mtu hataki. Thank you Ann, thank you Sammy, God bless you all. Hiyo huyu mtu hataki, tuseme for example, hataki soda. Wakati hata anaiona anasikia vibaya, akikunywa lazima aitapike. Mwingine unasikia anataka tu kukula mamawe, unasikia mwingine anataka tu kukula omena, kwa sababu it is the spirit. Kuna mtoto ndani yake ako na roho ingine, na huyu roho ana control huyu mama. Thank you Jemima, God bless you. Huyu roho ana control huyu mama. Kwa hivyo huyu mama hakai maisha yake mwenyewe. Thank you Willy, God bless you so much. Huyu mama hakai maisha yake kwa sababu there is another person in her, na the other person has the spirit. Na hii roho yenye iko na huyu mtoto mwenye ako ndani ya tumbo ya mwanamke ama tumbo ya mama, kuna vitu anachagua. Unasikia hata hataki mtu fulani. Hivyo ndivyo roho huwa inafanya ikiwa kwa maisha ya mtu. Ndio unapata kuna jamii wasichana ni wazuri lakini hawaolewi, na si ya kwamba ni makahaba, ni roho inakataa wanaume. Bwana Yesu ainuliwe sana. It is the spirit, it is fighting that thing. Roho ingine ina fighting to ministry. Unapata ministry imeamuka, mhubiri anafurahi, nimefikisha 300 people, nimefikisha 500 people. God bless you friendly, God bless you for tuning in. Inaanza hiyo roho inainuka kanisani, inaanza kufukuza watu. Ukiuliza mtu kwa nini ni ulihama, ati hata hakuna pasta. Ni nini nilikukosea wapi? Hata hakuna, tulifanya hakuna. Ni roho inamfight, anataka kutoka kwa kanisa. Ingine huwa inakataa ukuu, inakataa leadership. Na wahubiri wenye mnanisikiliza msikie, si kila mtu ambaye anatakikana kuwekwa kwa leadership. Kuna mwingine roho inakataa uongozi. Wakati ako tu mshirika wa kawaida, ni memba mzuri sana, ni supportive to the ministry, ni mtu anakuja mapema, ni mtu mwenye ako tu na mzuri, lakini wakati utamfanya mzee wa kanisa, wakati utamfanya chairlady, wakati utamwingisha kwa praise, anatoroka. Unashindwa. Na huyu amekuwa kanisani na mimi, Ni mtu ambaye ninaamini. Kwa hivyo nilikuwa nampatia hii kazi kwa maana amekaa hapa. Na huyo mtu ukimuuliza kwa nini ulihama, hata hakuna. Kuna roho ndani yake ambaye haitaki ukuu, inataka tu akae huko nyuma. Kuna roho hata inakataa mtu akae kwa nyumba kubwa, anataka tu single. Wakati amefinywa hapo, kila kitu iko hapo, chakula unapikia kwenyewe, sitting ni hapo, huyo mtu ametulia. Wakati unamhamishia nyumba kubwa, hiyo roho inaamka, unasikia hataki, anataka tu kuhama. Bwana asifiwe sana. Simuliona watu huko Nairobi huko walipojengewa manyumba, wakajengewa manyumba, wakakomboeshwa, wakarudi kukaa kwa slums. Praise the name of the living God. Hiyo roho inakataa, inataka slums.
Inataka nyumba za mabati, hii ghorofa hii, wacha tupatiane, iko watu wenye wanafaa kuishi kwa ghorofa kama hiyo. Hii roho haitaki ukubwa, haitaki heshima. Haitaki mahali pazuri. Usijui kama umewahi kuwa na mgeni unamwekea kikombe kizuri chai ama sahani mzuri, unaona ni kama hataki, anataka tu plastic. There is the spirit. Hiyo ndio roho niko na kuongelesha leo. Nimeanzia kuichambua ili uelewe, ili kama inakaa ndani yako siku ya leo, tunaenda kuikemea katika jina la Kristo Yesu. Spirit yenye huwa inakataa ukuu, spirit yenye huwa inakataa utajiri, spirit yenye inakataa uolewe, inakataa uoe. Wakati uko single ukichomwa na masufuria uko very comfortable, lakini wakati oh, thank you Bright all the way from Ghana, God bless you. I'm speaking about the spirit, and the spirit understand the spirit. Praise the name of the living God. And I'm speaking that there is the spirit that fight greatness, that spirit fight leadership, that spirit fight riches. It fights until that thing is gone. When that thing is gone, now that spirit is okay. Today we are going to deal with that spirit that refuses greatness in people's life, that refuses leadership in people's life, that refuses, it refuses riches, it refuses honor. Amen. Mtu ni mwanasiasa, uko na material yote ya kusaidia nchi, lakini kuko na roho tu, unainuliwa, unainuka, unainuka, unajua kabisa hii mwaka lazima nikuwe MCA, lakini wakati unafika tu huko kunatokea tu ka mtu huku na unakuja unapata ya kwamba kamechukuliwa. Hiyo roho imekukataza kuchukua hiyo nafasi. Na kuna watu waliotutangulia walisumbuliwa na roho kama hiyo. Amen, amen. There is people that went before us and this spirit fighted them so much. Today we are going to deal with that spirit, and then we shall see the spirit that agree riches, the spirit that agree greatness, the spirit that it is like a magnet, it attracts riches. Amen. These are two types of the spirit. Hallelujah. Tumeangalia kwa, we have seen in 1 Corinthians 2:9 that the spirit understands the spirit, because you will never understand the things of God not unless you are in the spirit. Amen. 1 Samuel 17, 1 Samuel 17:15, 1 Samuel 17:15. Sasa huyu ni mhubiri wa Ghana, anataka kusikia Kizungu. Pastor Mary Njau. First Samuel 17:55. First Samuel, I think you are there, and if you don't have your Bible close to you, just believe that I'm going to speak the truth. Oh, we want to read 15 and then we shall jump to 55. Sorry. We want to start from 1 Samuel 17:15 so that we can know what we are speaking about, and then we shall jump to 55. 1 Samuel 17:55. The Bible says, Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem. That is 1 Samuel 17:55. David went and returned from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem. You see? Haya, wacha turuke sasa 55. Ya kwamba Daudi alikuwa anaenda anachunga, anaenda anaimbia Sauli na anarudi kuchunga kondoo za baba yake kule Bethlehem. But David had the spirit of greatness. Praise the name of the living God. 55. 1 Samuel 17:55. Sauli alipomuona Daudi alitoka ili kumwendea yule Mfilisti aliyemwambia Abneri, jemedari wa jeshi, je, Abneri kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akajibu, e mfalme, kama ishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Sikia. Thank you Lawrence Disho, God bless you. Thank you Daniel Njau, God bless you. Biblia inaozungumzia habari za Daudi. Neno la Mungu linasema alikuwa anaenda kwa Sauli, anampigia kinanda na anarudi Bethlehemu kuchunga kondoo za baba yake. Na siku moja akapata huyu Mfilisti Goliathi anatukana jeshi la Israeli. Na roho ya Mungu, remember I'm speaking that the spirit understands the spirit. Roho wa Mungu akawaka ndani yake. Akauliza, ni nini huyu Mfilisti asiyetahiriwa anatukana watu wa Mungu mkuu? Daudi akaamua, I will fight with this Philistine. Praise the Lord. Nitapigana na Mfilisti huyu. Na Bible inasema wakati alienda akampiga na akamkata kichwa, the first time Saul anauliza, whose son is this? Huyu ni mwana wa nani? Sauli Hivyo mtu hawezi kukupigia kinanda na haumjui. Na tena ukiendelea kusoma utaona Sauli mwenyewe ndiye alitoa manguo zake akapatia Sauli aende nazo vitani, na Sauli akashindwa, akatoa manguo za, sorry, Daudi akashindwa, akatoa manguo akarudishia Sauli, akamwambia mimi siwezi kuvaa manguo zako za vita. Kwa hivyo si ya kwamba Sauli akiuliza huyu ni mwana wa nani hamjui. Sauli haulizi kuhusu the physical, anauliza kuhusu the spiritual, ili ajue huyu mtu mwenye amepigana na Mfilisti akaua ni mtu aina gani, ili ajue kama anaweza kuwa mfalme, because the spirit of kingship inside Saul started to see the spirit of kingship inside David. Amen. Ya kwamba roho wa ukuu, roho wa ufalme mwenye alikuwa ndani ya Sauli ameanza kuona roho mwingine wa ufalme ndani ya Daudi. Ndio maana anauliza huyu ni mwana wa nani, ili nitambue kama katika jamii yao kunaweza toka mfalme. Thank you Mami Mdhoni, God bless you Rev. Thank you Judith Wambui, God bless you, God bless you. Kwa hivyo anauliza ya kwamba huyu ni mwana wa nani? Kwa maana uoga umeanza kuingia kwa Sauli. The spirit has started to understand the other spirit that this man, ingawaje huyu mtoto Daudi ni mdogo, ninaanza kuona roho ya ufalme ndani yake. Na ndio maana akaanza kuandaa Jonathan, akamwambia Jonathan, sikia hii, siku zote mwana wa Jesse ako hai, ujue hautawahi tawala. Ndio maana akaanza kutafuta kumuua. Na wakati Jonathani alikuwa anajaribu kumuhifadhi Daudi, Bible inasema akamwambia, thank you Julia daughter, God bless you. Akamwambia ya kwamba wewe ni mpumbavu kama mama yako, haujui siku zote mwana wa Jesse ako hai, wewe hautatawala. Maana mimi kama mfalme Sauli nimeanza kuelewa roho ya ufalme ndani ya mtoto huyu. Kwa hivyo Sauli akituma Abner aende akamuulize whose son is that, hakuwa anauliza about the physical, alikuwa anauliza about the spiritual. Ameanza kuona roho ya ufalme ili ajue ametoka kwa kabila gani, aone kama anaweza kuwa mfalme. The spirit understand the spirit. Praise the name of the living God. Hebu tuone hiyo 18, the same book, First Samuel 18 kuanzia 4. Biblia inasema ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. What is that? Hiyo ni ufalme. Roho tayari ya Daudi imeanza kuelewa kuna ufalme juu ya Daudi. Na sasa mwana wa Saul haelewi, na amempenda Daudi kama roho yake. Anatoa manguo za ufalme, anatoa joho. Hizo ndio vitu zilikuwa zinapatiwa wafalme. Bwana Yesu ainuliwe sana. Praise the name of the living God. Ametoa vitu za kifalme, ati ndipo Yonathani akavua joho. Sikia, hiyo ilikuwa inavalishwa wana wa ufalme. Joho aliyokuwa amevaa akampa Daudi na mavazi yake. Amempatia mavazi yake. Mavazi yake ni nini? Huyu ni mwana wa mfalme, amempatia mavazi ya kifalme. Kwa hivyo hata Daudi wakati Saul anakatalia ufalme, tayari Daudi alikuwa amepatiwa. Kwa nini? Roho ya Daudi imeanza kusacha ufalme, imeanza kutafuta ufalme. Amen. Remember, I am speaking. The spirit understand the spirit. If you not understand the spirit that is fighting you, kama hautaelewa, it is not you. Wewe unaweza kuwa mzuri sana, unaweza kuwa unaweza kufanya mambo makubwa sana, lakini kuna roho inakataa utajiri kwa maisha yako, kuna roho inakataa ukuu kwa maisha yako, kuna roho inakataa heshima kwa maisha yako. And today we are going to deal with that spirit. Kwa hivyo roho ya ufalme imeanza kukataa nyumba ya Sauli. Amen. Mpaka mtoto wake anapatiana mavazi pasipo kujua. Praise the name of the living God. Hebu tuangalie ya kwamba hata binti wake anapatiana, anatukana Daudi ili ufalme isiingie. Kuangalia na mimi katika 2 Samuel 6. 2 Samuel 6 kuanzia 16. 2 Samuel 6:16. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza cheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakilingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na vipande na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki. Hapo ndio penye roho inaanza kukataa nyumba ya Sauli. Sikia hii maneno. Ndipo Daudi akarudi ili kuwabariki watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli, ulikuwa mtukufu leo namna gani, ukijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa mtu baradhuri mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Ndipo Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuwaweka ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini wale vijakazi ulio wanenea kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Sikia, hii roho imeanza kukataa ufalme. Huyu ni mtoto wa mfalme Saul, ameolewa na Daudi. Amen. Na Bible inasema ya kwamba Daudi amemnunua kwa gofi 200 za Wafilisti. Alikuwa ameitishwa gofi 100 na Sauli, lakini akaenda extra mile, akaleta gofi 200 ili aweze kununua Mikali. Na sasa ni kama ufalme tena itarudi kwa Sauli, kwa maana kama Daudi ameoa mtoto wa Sauli azae kwake, na ufalme ulikuwa unawaachiwa watoto, basi huyo mtoto ndiye atakayerithi tena Daudi. Kwa hivyo ufalme bado utaitanishwa na nyumba ya Sauli. Nataka uone hii. Lakini kwa maana roho huelewa roho, kwa maana roho inakataa ufalme. Mikali anatukana Daudi na hajui Daudi ni mume wake ndiyo, lakini akiwa upande mwingine ni kuhani, ni mtumishi wa Mungu. So anamtukana wakati amevaa naivera ya ukuhani. Na ndio hapa huwa ninaongelesha wake ambao wameolewa na wahubiri. Chungaga mume wako wakati ni mume na wakati ni kuhani. Amen. Maana unaweza leta upumbavu wa kwenyu nyumbani kwa madhabahu upate laana yako na watoto wako. Ninawaambiaga ya kwamba wale wa mama wameolewa kama mimi huambia mume wangu, chunga wakati mimi ni Wairimu na wakati nimevaa vazi la kikuhani. Praise the name of the living God. Kwa hivyo huyu mama haelewi Daudi amevaa vazi ya kikuhani wakati analeta sanduku la Mungu Israeli, ako katika kuimba. Thank you Samuel Rich. God bless you Lydia. God bless you Mercy. God bless you all. Anafurahia, imagine mpaka anatoa dhabihu za amani, anatoa dhabihu za shukurani. Ni kuhani kwa wakati huo. Mke wake naye binti ya Sauli anamtazama dirishani, badala ya kuwe baadhi ya wale wanafurahia sanduku. Angalia huyu mama pumbavu, anafanana tu kama ule mke ambaye alipata mume wake ndiye amekufa. Akaulizwa ya kwamba mliuza hii shamba hivyo, akasema ya kwamba ni hivi. Afadhali wangekuwa na mume wake, maana angeona mume wake akikufa. Bwana asifiwe sana. Alafu aseme hatukuuza hivi, mzee yangu ni mwizi na mjuaga, kuna pesa ameficha. Lakini huyu mama alikuja amechelewa, mke wa Anania akaulizwa, hii ndio mliuza? Akasema ni hii. Akaambiwa angalia ile miguu ilizika bwana wako hata haijakauka. Akakufa Anania na Safira, kwa maana mke hakukuwa anatembea mapema na mme wake. Kwa hivyo nataka kuzungumzia hii ya kwamba wale wameolewa na watumishi wa Bwana, juaga wakati mzee huyo ako katika kazi ya Utumishi, maana God is not respectful of anybody. Hata mi huwa naambia mpaka mme wangu, naambia watoto, wakati mnaona niko madhabahuni, mimi si mama yenu, mi ni mtumishi wa Bwana. Nikishuka hapo sasa, basi unaweza niletea shida zenyu na mahitaji yenu. So huyu mama mke wa Daudi, Mikaya, ni binti Sauli, hajui mume wake ametoka kutoa sadaka na amemalizana na Israeli. I love David. Ameona nitaingia sasa, nibariki nyumbani mwangu. Abariki na maombi, abariki na kila kitu. Najua wakati watu wamefurahi ndio hata watoto wengi huzaliwa. Unasikia mtoto alipozaliwa siku ya mavuno, mtoto alizaliwa wakati wenye waliuza kahawa, mtoto alizaliwa wakati wenye duka ilijaa. Sasa Daudi alikuwa ndiye abariki nyumba yake, na ni Mikaya yako huko, unafikiri alikuwa anataka kumbariki na nini? Si ni kumbariki na mbegu. Lakini ikapata huyu ametukana Daudi, amemuita baradhuri, amemwambia ulikuwa unajifunua kama mtu pumbavu. Badala ya kubarikiwa akalaaniwa. Akamwambia nitakuwa baradhuri mbele zako na mbele za kila mtu, lakini mbele za Mungu nitakuwa mwenye heshima, nitaimba, nitacheza mbele za Mungu aliyekataa baba yako akanichagua mimi. Kwa hivyo Mikaya akawa tasa, hakuzaa mtoto. In other words, Mungu hakuruhusu Daudi apatie Mikaya mimba ili nyumba ya Sauli iitanishwe na ufalme tena. Kwa hivyo hiyo roho iliyokataa ufalme siku za babu yake imekataa mpaka siku ya mjukuu. Ndio maana ninakuzungumzia, kuna roho huwa inakataa mambo kwa maisha ya watu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo binti Sauli hakuwahi zaa. In other words, katika nyumba ya Sauli hakukuingia ufalme tena. Katika nyumba ya Sauli ufalme ukaondoka milele. Leo ninalaani ile roho yenye huwa inakataa ukuu kwa maisha yako. Ni ukweli uko na bidii, ni ukweli huwa unajitolea, lakini hakuna mahali huwa unaenda. Siku ya leo ninakatana na roho hiyo ambayo huwa inakataa heshima, ambayo huwa inakataa ukuu, ambayo huwa inakataa utajiri kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuangalie mtu mwingine mwenye alikuwa na roho ya kuvutia ukuu. Thank you Rachel, God bless you. God bless you. Pastor Situza Robert, God bless you. Bwana akubariki Solomon my son, God bless you. Juguna, Mungu awabariki sana. Wacha tuone roho ambayo huwa inakubali ukuu, inavuruta, ni kama spark. Katika kitabu cha Genesis 28. Genesis 28 kuanzia 20. Genesis 28 kuanzia 20. Biblia inasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Biblia inasema ya kwamba Yakobo amelala juu ya hili jiwe, na katika hili jiwe ameona maono. Na ombi la Yakobo si utajiri, ombi la Yakobo si mambo mengi. Anaambia tu Mungu ya kwamba Mungu, mstari wa 20 inasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu ukiwa pamoja nami, ukinilinda katika njia niendeao, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu. Sikia, Yakobo anaenda mikono mitupu, hajui mahali anaenda, lakini ameenda, analalia jiwe na anaona maono. Anaambia Mungu, ukinipea chakula, hahitaji utajiri, anaomba tu chakula na nguo. Huyo ni mtu wako desperate. Bible inasema anaambia Mungu, ukinipea chakula na manguo utakuwa Mungu wangu, na nikirudi kwa amani katika jiwe hii nitakutolea fungu za 10. In other words, huyo mtu ametoka kwao mikono mitupu, hakuna hata ombi vitu, hata ombi mke, anaomba chakula na nguo, kwa maana hana chochote, lakini ndani yake kuko na roho yenye huwa inavutia utajiri. Hebu angalia na mimi katika hiyo Genesis, the same Genesis 30, Genesis 30 kuanzia 37. Genesis 30 kuanzia 37. This is the spirit that attract greatness, it attract riches. Na hiyo ndio roho na kuombea Mungu aweke ndani yako. Yakobo akatoa fito za mribna mbichi na mlozi na mwana Na Mwaramoni akazibambua maganda mistari nyeupe ili ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katikati ya mabirika ya kunyweshea maji pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Hebu sikia mstari wa 40 inasema, na Yakobo akatenga wanakondoo wakazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Laban. Praise the name of the living God. 31 mstari wa 10 nasema, the same book Genesis 31:10. Neno la Mungu linasema ya kwamba ikawa wakati ule wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakara. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Sitasoma huko chini kwa sababu ya muda. Sikia, mtu mwenye ana attract utajiri, malaika anamtokea usiku, anamwambia Yakobo, umeambiwa ya kwamba kondoo zizaliwe ziko na milia, zizaliwe ziko na marakara, na ni lea sana, ni ngumu kwa kondoo ina hizo kuzaliwa, lakini kwa maana ako na roho ina attract riches, Mungu anamtokea katika ndoto na anamwambia jinsi atakavyofanya ili hizo kondoo zizaliwe vile ambavyo tu Laban alisema. Bible inasema kondoo za Yakobo zikaongezeka mpaka akawa na kondoo nyingi kuliko za Labani, zake zikawa na nguvu, za Labani zikaanza kudhoofika, mpaka wakati Labani alikuwa anamfuatia Yakobo, alimwambia Yakobo, nimetambua nimebarikiwa kwa sababu yako, na kama unaona vema kaa na mimi hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana, kwa maana nimetambua ni kitu gani inasaidia Yakobo kukusanya utajiri katikati ya ugumu. Ninazungumzia mtu mwenye hana. Unajua kuna watu waliachiwa na wazazi wao. Wewe sina shida na hiyo, wewe ni ushukuru Mungu kwa hiyo. Ninazungumzia watu wenye wameanzia zero. Hao watu wenye wanashindwa wataanzia wapi? Ni wewe nataka kukuambia ya kwamba ukiwa na roho ya kuattract riches utapata utajiri hata katika ugumu kama Yakobo. Bible inasema anajaa na kondoo mpaka wakati alikuwa anaenda na wake wake wakamwambia, baba yenyu amenihadaa, ameninyang'anya mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha anidhuru. Na wakati wote alikuwa ananinyang'anya, Mungu alikuwa ananipea chochote kiliraruliwa nyikani, nilimlipa baba yenyu. Nimekaa kwake miaka 21, nimefanya kazi kwa ajili yenyu miaka 14. Mungu akanipa nguvu ya kufanya kazi. Yakobo alikuwa na roho ya kuvutia utajiri. Ukiwa na roho aina hiyo, mtu wa Mungu, wherever you shall go you shall prosper. Hata kama utaenda kwa mamawe, hata kama utaenda Somalia, mahali penye watu wanakufia, wewe utakuja na utajiri. Unajua watu wengi wanasemaga ati Amerika ndio kuko na pesa. Sina shida na hiyo, iko, lakini iko watu wameenda Amerika na wamechangiwa pesa ya kurudi Kenya. Kwa maana hiyo roho kama imekukalia Kenya, itakufuata mpaka Amerika, because it is the spirit. Tumesoma katika Corinthians ya kwamba the spirit understands the things of the spirit. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo kabla hujahama tauni zote, kabla haujahamia Amerika ukifikiri huko ndio penye pesa inachotwa na mandoo, deal with this spirit, the spirit ambayo huwa inakataa greatness, roho ambayo inakataa kuolewa, roho ambayo inakataa heshima, roho ambayo inakataa utajiri. Bwana atukuzwe sana. Na tunaona mtoto wake Yusufu, kwa maana alikuwa na roho ya kuvutia utajiri kama baba yake. Hata wakati aliuzwa Misri, alienda huko na akawa mkuu, because the father had the spirit of greatness and that spirit was in his son. Amen. And when the son went to far away country, baada ya kuuzwa na ndugu zake, hii roho ilienda ikavutia ukuu mpaka kwa gereza. Imagine, wakati yakuwa anaingishwa kwa Potifa, anafanyika Mkuu. Wakati anashikwa anapelekwa gerezani anafanyika mkuu. Wakati anarudishwa kwa Farao anafanyika mkuu, because this is the spirit. Bwana atukuzwe sana. Sometimes watu wanasema ninachukiwa kanisani, watu wanasema nachukiwa kwa hii kijiji, wewe ni kuhama kila mahali. Kuna roho yenye huwa inafanya mtu anakataliwa, kuna roho yenye huwa inafanya mtu anakubalika, kuna roho yenye huwa inafanya mtu anafanya hasara. The same thing yenye unasema imekufa imekusababisha ufilisike, the same thing imetajirisha mtu. The same way unafanya, the same way mwingine anafanya ministry. Wewe uko na bidii, lakini there is that spirit yenye inakataa greatness. Ninakuombea siku ya leo. Tunaona hii roho imekataa huku kwa Sauli amekufa, imekataa huku kwa Jonathani amekufa na baba yake, inakataa mpaka kwa msichana Mikaya. Huyo ndio angalau angerudisha neema taa kwao, lakini anatukana Daudi wakati ambapo Daudi amerejesha sanduku la Bwana, badala angekuwa pale akiimba, anatukana mme wake, analaaniwa. Kwa hivyo kwa nyumba ya Sauli, ili kusiwe kuna mtu atakayekuwa mkuu, mpaka mama inakataa. Daudi asinipee mimba, asikupwe ataweza nipa mimba ya ufalme, kwa maana roho hii imekataa ukuu kwetu. Mpendo, watu wengi wanatolewa mapepo kila siku na si vibaya, ingine si mapepo. Wengine wanafikiri wako na shida, wengine wanafikiri ya kwamba ni laana, ingine si laana, ni roho tu inakataa. Nimekuambia hiyo roho inafanya kazi like pregnancy. Wakati ukuu inaingia, inaanza kutapika, inaanza kukataa. Wakati inaona ati unaanza kuinuliwa, inaanza kukataa. Na kwa sababu ya hiyo imesababisha ndoa nyingi kuteseka, imesababisha watoto wengi kulia. Siku ya leo ninakuombea Mungu akupatie neema ya roho inayokubali utajiri, ya roho inayokubali ukuu, kama ile iliyokuwa na Yakobo. Nimekuambia ikaenda na mtoto wake Yusufu hata katika utumwa, ikakuwa na Benjamini hata wakati walikuwa wanapigana na Waamori. Hiyo ndiyo roho ninakuombea katika jina la Yesu. Mpendo, unaweza teseka miaka yako yote usipotambua hii roho yenye huwa inakataa mambo kwa maisha yako. Unaweza teseka miaka yako yote, unaweza dharau watu wote pasipo kujua there is spirit in my life ambaye huwa inanipinga katika kuinuliwa, huwa inanipinga katika heshima, huwa inanipinga katika utajiri. Ikiona tu nimeanza kutajirika, inakuja mbio, inatapika hiyo utajiri. Nikirudi kwa shida, inatulia. Mama mwenye mimba akikula kitu yenye hataki, huwa anaitapika, ikiisha anarudi anatulia. Hiyo ndio roho huwa inafanya hivyo, inafukuza tu huyo mzee mpaka atoroke, mama huyu abaki single, alafu inatulia. Inafukuza tu huyo mke mpaka abaki peke yake. Mpendwa, siku ya leo ninataka kukuombea ili roho ya ukuu ikubali maisha yako, ili roho ya heshima ikubali maisha yako, na ile imekutesa miaka nyingi, kuanzia siku ya leo wewe ukikombolewa, utakomboa watu wa kwenyu, utasaidia jamii yako, kwa maana umetambua there is spirit in this life. Na ujue roho huwa inafuata. Mama yangu alikuwa pastor, mimi ni pastor, sister yangu mkubwa ni pastor. Sikia hiyo maneno. Na katika watoto wetu kutatoka mhubiri. Why? Because this is the spirit yenye inataka ukuhani. Bible inasema Haruni akaambiwa, wewe na nyumba yako mtakuwa makuhani. Sasa kama hiyo ni roho ilikuwa inafuata nyumba ya Haruni ya ukuhani, hivyo ndivyo roho huwa inakataa ukuu. Unakuja unapata, unaweza pata mpaka kwa familia hii watu wote ni matajiri, lakini hiyo roho inakupinganga tu wewe peke yako. Unapata watu wengi wamefaulu kwa vitu tofauti, lakini hiyo roho inapinganga wewe peke yako, mpaka wanauliza huyu mtoto wetu alilaaniwa na nani? Tukijaribu kumuinua anarudi chini. Wacha nikwambie, kuna roho, na hizo roho ni za shaitani, ili kukuweka chini, ili uishi ukilia miaka yako yote, ili mpaka udharau Mungu. Nataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Kristo Yesu, asante kwa neno lako mchana wa leo, ya kwamba roho ya ufalme ilikataa nyumba ya Sauli mpaka Mikaya anatukana Daudi ili asipate mimba azae mfalme. Jehova Mungu, na roho ya ukuu ikakubali nyumba ya Yakobo. Hata Yusufu akiwa kwenye umateka anafanyika mkuu. Na kataa roho ya mateso kwa hawa watu, wameteseka ya kutosha, wamelia ya kutosha. Jehova, ninawaombea hii roho ambayo imewatesa miaka nyingi, leo kwa uwezo na mamlaka umenipea, ninailaani na kuikemea.
Ninaibomoa na kuisambaratisha. Ninatangaza uhuru wao. I set them free from today. I set them free from today. Horika boseke rigamayande. Rika dabashanda rababuria. Rima mayando robokanta ribaburi wahanda rabasekerere. Ratabasheka la mamozai. Rabuna mosotoria mahanda rabakuta ribabuna. Bwana, ninailani. Natangaza neema mwaka wa 2020. Haijalishi wameteswa vikali namna gani na adui miaka nyingi, hii mwaka ambayo inaonekana kama hakuna kitu kinaendelea, hii ndio mwaka utawabariki, maana watu wako wanaelekezwa na wewe, na wewe hauna wakati wa wingi na uchache. Hivyo wasaidie, wapatie sababu za kutabasamu na waseme mwaka ambao tulikuwa katika hali ya korona, hiyo ndio mwaka nalimuona Bwana. Jehova, ninalaani kila uzio wa maisha yao ili hawa Isaya wamuone Mungu na waseme mwaka ambao Uzia alikuwa, mimi Isaya niliona Mungu. Ninaua hiyo roho siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na pia ninaamini. Amen. Ninataka kuombea yule ambaye hajampokea Yesu. Rudia maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nimeona dhambi na makosa yangu. Nisamehe Bwana, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima, nifanye mwana na mrithi wa ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Tukutane siku ya Jumapili. Wale ambao mnaingia nyuma, mtaweza mkarudisha tu nyuma, muangalie kuanzia mwanzo, kwa maana masaa yangu yameisha. Thank you Bernard Kago, God bless you, God bless you. Bwana akubariki sana, ninakupenda, ninakuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Tukutane Jumapili saa 4:30. Bwana Yesu awabariki na watende mema na asiwatie majaribuni, bali awaokoe na yule muovu. Thank you Judy, God bless you my friend. God bless you Sammy. God bless you all in Jesus' name. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Amina.